Taarifa zinazofungamana na elimu ambapo wanafunzi wa vyuo vikuu sasa wanataka serikali kuachilia fedha za ufadhili wa HELB kuwasaidia kufanikisha masomo tofauti, hasa yale ya mtandaoni, wakati huu vyuo vikuu vinasalia kufungwa. Kulingana na viongozi na wanafunzi wa vyuo vikuu humu nchini waliohutubia wanahabari jijini Nairobi, wanafunzi wengi wanaumia kupata mafunzo na kufanya mitihani kupitia mtandao. Viongozi hao pia wanataka kujumuishwa katika kamati maalum ya elimu inayopanga kufunguliwa kwa vyuo na taasisi ifikapo mwezi Septemba kama njia ya kuhakikisha masala walionayo yanazingatiwa.
We as the presidents of the Kenyan universities are demanding that HELB release 30,000 shilling to every comrade that they may be able to buy a laptop. We as the presidents of the universities are hereby telling HELB it is about time they release those HELB funds. They have not released them because they think we are at home and comrades' power cannot reign upon Anniversary Towers. We are telling them that comrades' power still exists and we want them to release, and we are demanding them to release HELB funds immediately so that we can buy bundles to attend online learning. Students have gone home for 4 months. They left their belongings in their houses. A majority of them live outside campus. And right now they're being asked funds to pay their rents. Others are being told to pay 50,000 Kenya shillings during a pandemic. We are calling and we are imploring the government. We are asking President Uhuru Kenyatta, you're the champion of the youth. The way you have championed for Kazi Mtaani, we know you can also champion for rent fee waivership. We are asking that what should be waived?
Rent.
We are asking that they waiver what?
Rent.
Rent should be free to all comrades from today, from the day they went home till the day they resume.
Comrades walipiwe nyumba wanazokodi. Nafikiri ndio ujumbe zaidi, na pia wanataka washirikishwe katika zile bodi ama katika yale majopo ili masala yao yawape kipaumbele.